Eneo la pili. Kwenye audio iliyopita tulijifunza kuhusu maeneo ya muhimu ambayo natakiwa kuyafanyia uwekezaji, na nilikuelekeza au tulijifunza kuhusu uwekezaji katika mahusiano yako wewe na Mungu, na nilikuelekeza namna ya kuweza kufanya uwekezaji katika mahusiano yako na Mungu na mambo ya kufanya ili uweze kusaidika. Na jambo la pili au eneo la pili ambalo unapaswa kufanyia uwekezaji, hili ni la muhimu zaidi pia. La kwanza lile ni la muhimu sana, na hili pia lina umuhimu wake kwa namna yake, na ninaamini Mungu ataweza kusaidia na naamini utaweza kufanyia kazi. Eneo la pili ni uwekezaji katika wewe mwenyewe. Narudia tena, uwekezaji katika wewe mwenyewe. Investment in yourself. Investment in yourself. Uwekezaji katika wewe mwenyewe. Hapa ninamaanisha mambo kadhaa, kwamba unapaswa kuwekeza kwenye mambo kadhaa, lakini mambo hayo yanakuhusu wewe, yanahusu katika kujenga maisha yako, yanahusu katika kuimarisha maisha yako. Hapa nazungumzia uwekezaji katika ufahamu wako au akili yako. Maana yake uwekezaji katika maarifa sahihi yatakayokujenga, maarifa sahihi yatakayokujenga, kwa sababu kinachojenga mtu ni maarifa. Kinachomjenga mtu ni maarifa. Kinachomtofautisha mtu na mtu ni maarifa alionayo au maarifa au taarifa sahihi alizonazo kuhusu mambo ambayo anayafanya. Kwa hiyo ni eneo la muhimu sana na ni nyeti. Biblia inasema kwamba mtu atasifiwa kwa kadri ya akili zake. Mtu atasifiwa kwa kadri ya akili zake. Maana yake nje ya uwezo wako wa kiakili huwezi kusifiwa. Kwa kinachokutofautisha au kinachomtofautisha mtu mmoja na mtu mwingine ni akili na ufahamu alionao. Kila mtu duniani ana muda sawa na mwenzake, na masikio mawili na macho mawili, yaani kila alichonacho mwenzako almost kila mtu anavyo, lakini tunatofautiana kwa sababu ya uwekezaji tofauti tunaofanya kwenye fahamu zetu, kwa sababu mtu yeyote asipokuwa na ufahamu mzuri, akili njema ambazo amezifanyia uwekezaji, maarifa mengi kuhusu maeneo mbalimbali ya maisha, hawezi kuwa sawa mtu wa namna hiyo na mtu ambaye hafanyi chochote. Hawezi kuwa sawa. Kwa hiyo itakulazimu kufanya uwekezaji kwenye akili yako, uwekezaji kwenye ufahamu wako, uwekezaji kwenye maarifa sahihi kuhusu uchumi, maarifa sahihi kuhusu familia, maarifa sahihi kuhusu biashara utakazozifanya, maarifa sahihi kuhusu taaluma yako, maana ndio itakutofautisha wewe na watu wengine ambao wanafanya jambo hilo hilo. Duniani kuna watu wanafanya jambo kama la kwako, lakini kitakachokutofautisha na watu wengine au ndugu wengine sio kingine bali unafahamu nini kuhusu jambo hilo ambalo watu wengine hawalifahamu. Sasa hii inahitaji discipline ya hali ya juu. Hii inahitaji nidhamu ya hali ya juu. Kwa sababu itakulazimu utumie muda kusoma vitabu, itakulazimu kutumia muda wako kusikiliza mafundisho sahihi kwa ajili ya kujaza maarifa ndani yako, itakulazimu kutumia muda wako kukaa na watu sahihi wa kuelekeza mambo sahihi ya kuyafanya ili uwe bora. Hiyo ni sawa na kusema right association. Itakulazimu kuwa na right association, magrupu sahihi ambayo yatakufanya uongezeke. Maanake kama una watu au una marafiki au una magrupu ambayo hayakupi changamoto, hayakupi maarifa, hayakusogezi kimaarifa mbele, maana yake tunaweza tukasema kwamba Kijamii kuongeza maarifa. Unaweza ukadownload mafundisho fulani yatakayokusaidia, ukadownload labda video fulani ya kuangalia, kusikiliza vitu vitakavyokusaidia na kutoka kwenye maisha yako. Lakini pia vitabu vingi kwa sasa viko free kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pale ambapo unakutana na mtu ambaye ni mvivu kusoma vitabu, hiyo itakufanya uwe mtu wa kawaida. Mimi nakushauri, kataa ukawaida kwenye maisha yako. Kataa ukawaida kwenye maisha yako. Ukawaida ni mbaya sana. Watu wengi ni wa kawaida kwa sababu wamejitakia tu kuwa wa kawaida. Lakini inawezekana kukataa ukawaida na kuja kuwa mtu mkuu na mtu wa maana na mtu makimbilio, mtu wa kutumainiwa, mtu ambaye watu watategemea vitu vyema na vipya kwenye maisha yake na atawasaidia wengi. Huwezi kuacha alama chanya kwenye jamii yako, huwezi kuacha alama chanya kwenye kizazi chako kama huna maarifa ya kutosha, hauna ufahamu wa kutosha, hauna uwekezaji wowote wa kutosha wa kuweza kurithisha kwa ndugu zako, kuweza kurithisha kwenye uzao wako, kuweza kurithisha kwenye generation yako, kizazi chako. Kwa kila aliyeacha alama ni mtu ambaye amekuwa serious na maisha yake. Watu wengi leo tunawasikiliza, watu wengi leo tunawasoma kwenye vitabu, tunasoma hata kwenye Biblia tunasoma, kina Yusufu tunawasoma, kina Ibrahim tunawasoma, kina Danieli tunawasoma, kina Yakobo tunawasoma. Ni watu waliofanya uwekezaji hususan kwenye ile ya kwanza, mahusiano na Mungu. Lakini pili, kina Daniel anasifika kuwa na akili njema, akili bora, uwekezaji katika maarifa. Tunaona kwenye Biblia kwamba Danieli alikuwa anasoma sana vitabu. Kilichomsaidia uwekezaji kwa Mungu na uwekezaji kwenye maarifa sahihi, kujua cha kufanya kwa wakati fulani, ambayo hiyo ndio inaitwa hekima, the wisdom. So these things, hivi vitu vinapatikana, ni wewe tu kujichunu, kuamua, kufanya maamuzi ili usiishie kuwa mtu wa kawaida. Watu wengi wanaishi kwenye maisha ya kawaida kawaida kutokana na mazingira walionayo huenda, lakini pia magrupu walionayo, association walionazo maana yake. Lakini jambo lingine kutokana na maamuzi waliofanya. Wengine ni uvivu tu, mwingine hana muda, mwingine hajaamua. Sasa hiyo itamfanya ajute. Kesi nyingi za majuto za watu waliozeeka au watu wakubwa ambao umri wao umeenda, umesogea. Ukimuuliza atakuuliza, atakwambia kwamba yeye angetamani arudi kuwa kijana, kwa sababu anaona vijana wanavyopoteza muda, anaona vijana wanavyofanya vitu ambavyo havileti alama nzuri au haviweki alama nzuri kwenye uzazi au kizazi kwa ujumla. Kwa hiyo wale wanajuta kwa sababu hawakufanya uwekezaji. Wakati wao wanajuta, kuna kundi lingine ambalo linajiandaa kujuta baadaye, linaendelea kufanya mambo ambayo sio yatakayofanya walie baadaye. So muhimu ni nini? Muhimu ni kuchukua hatua. Muhimu ni kuwekeza kwenye maarifa sahihi, kulipa gharama, kuacha uvivu, kuacha vitu kwa sababu hawa watu wanapenda vitu vya kuburudisha, sio vya kujenga. Sasa vitu vya kuburudisha akili yako huwa havidumu, ila vinavyojenga akili yako vinadumu. So vitajenga akili yako na akili yako itaendelea kuwa katika namna nzuri. Lakini vitu vya kuburudisha utafurahi leo, kesho huwezi kukumbuka. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia haya mambo ili usiishie kuwa mtu wa kawaida. Ukawaida ni jambo ambalo ni la aibu sana. Mungu ametuumba tuwe watu wakubwa. Mungu ametuumba tuwe watu wa maana. Mungu ametuumba tuwe watu ambao tutaweka alama chanya, alama kubwa, alama nzuri kwenye mioyo ya watu, kugusa maisha ya watu. Lakini sasa tukiishi kwenye maisha ya ukawaida, hatuwezi kufanya tena jambo lingine lolote litakalotutofautisha na wanadamu wengine. Kuanzia leo, chukua hatua, fanyia kazi haya mambo. Ili jambo la uwekezaji kwenye maarifa yako, lakini pia uwekezaji kwenye afya yako ni muhimu sana. Kutunza afya yako, fanyia kazi kuanzia leo, itakusaidia sana na kutofautisha na kuweka kwenye ngazi nyingine ambayo yamkini ulikuwa unatamani.